Bwana Yesu asifiwe. Ni ibada nyingine ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana. Ni matumaini yetu ya kwamba unapoingia katika ibada hizi unakuwa na siku yenye nguvu, siku yenye miujiza, siku yenye baraka. Hakuna mtu aliyeanza na Bwana katika maisha yote akawa mtu wa kawaida. Kila anayeanza na Bwana anapokea muujiza na siku inakuwa njema kwake. Basi naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu ninaomba napokabidhi ibada hii mikononi mwako, mkono wako wenye nguvu ukawe pamoja nasi na anayesikia e Bwana na kutuangalia na kutufuatilia. Mungu, ninaomba upako wako katembee naye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na akakutane na muujiza wako siku ya leo, akakutane na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Amen. Basi leo tunaenda kujifunza kwa habari ya majaribu, majaribu, majaribu. Moja kwa moja tunafungua katika kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza na mstari wa pili. Biblia inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani zenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Na katika kitabu hiki cha Yakobo tunaona ya kwamba kinaonyesha ni kwa namna gani majaribu hayajalenga kumuua mtu, majaribu hayajalenga uangamie, majaribu yamelenga kutengeneza ustahimilifu na Kristo. Majaribu hukuleta karibu na Yesu Kristo. Majaribu hukufanya imani yako inuke. Mtu anapojaribiwa anawaza afanye nini? Limetokea jambo hili, ninafanyaje? Anajifikiria, ninaenda wapi? Nitapitaje? Nitavukaje? Hata kitabu cha Zaburi kimeandikwa, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu huu katika Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Ni mpaka utakaponyanyua upande huu ukaona mlima, ukanyanyua upande huu ukaona mlima, ukitazama nyuma yupo adui, ukiangalia mbele kuna maji, huna kwa kwenda. Unasema nitainua macho yangu juu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ni katika Bwana. Yaani kuna mazingira ambayo Mungu anakupitisha, ni lazima utaanza kuomba tu. Kuna mazingira Mungu anakupitisha, ni lazima utaanza kusoma neno. Kuna mazingira Mungu amekupitisha, ni lazima umtafute mtumishi wa Mungu ombe ushauri, umtafute mtumishi wa Mungu akuombee, umtafute. Yaani kuna mazingira ambayo Mungu anakupitisha hayajalenga kukuangamiza. Kuna mazingira Mungu anakupitisha hajalenga uteketee, anakupitisha ili akuweke karibu na yeye. Unapojaribiwa unainua imani. Unapojaribiwa unaangalia nitafanyaje? Oh, nitaliitia jina la Bwana wa majeshi. Hamna namna ambapo mwanadamu anaweza akaenda tu yeye mwenyewe. Kuna vitu lazima vimsukume aweze kuvuka. Ninaangalia wana wa Israeli walikuwa wakivuka bahari ya Shamu, nikasema hivi, Farao wasingekuja nyuma, wasingevuka wale watu, wangeweka kambi pale. Sasa Musa, tunavukaje hapa? Angalia, angalia, kuna bahari, hatuna mahali pa kwenda. Hapo akiangalia nyuma hamna mtu yote, hamna Farao, hamna chochote. Wangesema bwana, shusha vyombo vile, tengeneza mafiga hapo, tuanze kupika chakula tule. Mwingine jenga hema. Yaani safari yao ingeishia pale. Lakini Farao alipokuja nyuma akasababisha wavuke. Yaani hata Musa angepiga maji akasema jamani tuvuke, kama hakuna mtu nyuma ambaye anawafukuza wale wana wa Israeli wasingevuka. Tunahitaji watu wa kutufukuza nyuma ili tuweze kuvuka bahari ya Shamu. Tunahitaji majaribu ili tuweze kuwa karibu na Mungu. Tunahitaji kusukumwa mbele ya mtu atukimbize nyuma ili ile spidi tupeleke mbele. We need somebody to challenge us. Tunahitaji watu wa kutupa changamoto. Tunahitaji mazingira ya kutuchallenge. Namna ambapo tunakuwa challenged ndipo ambapo tunamuinua Mungu Mbele, tunamweka Mungu mbele na kusema, Mungu, tunakuja mbele zako, tunahitaji msaada wako. Akili yangu haiwezi, akili imefika kikomo, ninakuhitaji wewe, ninaliitia jina la Bwana. Ni Mungu amesema, yeyote atakayeliitia jina langu hatatahayarika. Yeyote atakayeliitia jina la Yesu Kristo hatatahayarika. Hivi utaliitiaje jina la Yesu kama hakuna kitu nyuma kinachokukimbiza? Lazima kuwa kuna kitu nyuma ambacho kinaukimbiza. Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 12, na Biblia inasema hivi, mstari wa 13, anasema hivi, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribio kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Unaona, hii kauli tu hapa inaonyesha kwamba hili jaribu halijalenga kukuua, kwa sababu pia Mungu anapoliachilia hili jaribu, anaweka jaribu kutokana na uwezo wako, halafu katikati ya lile jaribu unaiva, unakomaa vizuri, halafu baada ya muda unaachiliwa. Ndio maana akasema jaribu linakuja kwa kadri ya uwezo wako, halafu Mungu anaachia mlango wa kutoka. Unajua, jaribu ambalo nitalipata mimi kama mtumishi wa Bwana naye dili na kuombea mapepo kila siku huko ni tofauti na jaribu utakalokutana nalo wewe. Kila mtu kwa kiwango chake atapitishwa, kila mtu kwa kiwango chake atajaribiwa. Na ndio maana ni vyema sana kusimama na kujua kwamba hili ni jaribu, wacha niongeze speed. Unavyoongeza speed unasababisha yale majaribu kuporomoka. Wapo watu wengi ambao wakipitia jaribu wenyewe ni kulia. Naona mtu, yani mimi mume wangu amenikimbia, siombi, siwezi kufanya chochote, nipo tu. Sikiliza, ila haikusaidii chochote mbele za uso wa Bwana. Mungu anataka tuinue neno la imani, hataki tulie, anataka usimame na upigane nayo majaribu. Ninakutia moyo siku ya leo. Mume wako amekukimbia, mume wako amekuacha, mke wako ni mkorofi. Sikiliza, hilo ni jaribu linalotaka kukupeleka kwenye viwango vipya vya imani. Usikate tamaa. Huo ndio muda wa kumwambia Bwana Yesu, ninaangalia milima iliyonizunguka, lakini msaada wangu unatoka kwako. Utakaposema msaada wangu unatoka kwako, mbingu zinaachia majibu, anga linaachia, kuzimu inafunga malango yake, kwa sababu tayari umeshajua ya kwamba wewe unatakiwa kumlilia Bwana na kusonga mbele. Usialilie matatizo, wala usihuzunike, wala sio wakati wa kulia na kusema oh, nimekufa au oh, nimekwisha. Hizo ni kauli ambazo hazitakusaidia. Kauli kubwa yenye kukuvusha ni kwamba hata katika haya ninayoyapitia Bwana atanipigania. Ayubu akasema, ninajua ninapitishwa, lakini nitakapochomoka kule nitang'aa kama dhahabu. Alikuwa anajua kuna sehemu anapitishwa, atakapochomoka kule hatakuwa wa kawaida. Tukija kusoma kitabu sura ya mwisho kabisa ya kitabu cha Ayubu, tunaona Mungu alimzidishia Ayubu mara mbili ya utajiri ambao alikuwa nao. Sasa na vyote alivyovipoteza vilirudi mara mbili. Majaribu yakija, hata ukipoteza vitarudi tu. Haviwezi potea, vitarudi. Kwa wakati wa Bwana vitarudi. Jaribu halijalenga kukuangamiza, jaribu halijalenga kukuua, jaribu halijalenga kukufanya umie moja kwa moja. Na ndio maana Biblia inasema hivi, katika maji mengi tutapita, lakini hatutagharikishwa. Katika moto tutapita, wala mwali wa moto hautatuteketeza. Kwa sababu gani? Kumbe kwenye moto tutapita, kumbe kwenye maji tutapita. Sema tu we will never die, hatutakufa. And you will never die. Hata kwenye huo ugonjwa, you will never die, hautakufa. Utaishi, hautakufa. Huo ugonjwa haijalishi wamesema nini, utaishi, hautakufa. Mwamini Kristo Yesu, wewe ni zaidi ya mshindi. Majaribu hayana budi kuja, lakini Mungu atatuvusha naye. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno la leo. Ninaomba likazalishe muujiza kwa kila aliyesikia. Ninaomba mkono wako Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen.